Mhashamu Baba Askofu Thaddaeus Ruwa'ichi, OFM Cap, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Wahashamu Maaskofu Henry Mchamungu na Stefano Musomba OSA, maaskofu wasaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadre wote, watawa wote wa kike na kiume, mafrateri wote, viongozi wa halmashauri ya walei jimbo, viongozi wa WAWATA, UWAKA wote, UWAKA chipukizi, waamini wote na wenyeji wetu dada wadogo, tumsifu Yesu Kristu. Mhashamu Baba Askofu, awali ya yote tunaomba tuungane pamoja kumshukuru Mungu kutuwezesha kukutana tena hapa mwaka huu baada ya kusanyiko la mwaka jana tukiwa na afya njema na nguvu tele. Pili, binafsi napenda kuwashukuru wote kwa sala zenu, kwa sababu mwaka jana sikuweza kuhudhuria tukio la namna hii kwa sababu nilikuwa nawasiliana na masista kuhusu umeme mpaka dakika ya mwisho nikamaliza, lakini baadaye nilipotaka kuja Visiga nikapata shida ya afya. Tatizo lilikuwa ni kwamba nilipata shida ya vipimo, nilienda kupima, alafu daktari akasahau sindano mwilini ambayo ilitaka kunilemaza. Kwa hiyo bahati nililazimika kwenda ku hospitali ya haraka, nikalazwa, madaktari wakanisahihisha. Nawashukuru sana kwa sala, sasa hivi naendelea vizuri. Baba Askofu Mkuu, leo ni siku yetu sisi wanauwaka kutegemeza dada wadogo wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Asizi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Napenda kwa moyo mmoja, kwa niaba ya kamati tendaji ya UWAKA jimbo na wanahalmashauri wote, kuwashukuru na kuwapongeza wanaume wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa matoleo yao kwa dada wadogo. Matoleo yetu leo ni shilingi milioni 253 na kwa tuliotoa kwa wadada wadogo. Tofauti na mwaka jana ilikuwa milioni 21, milioni 221, kuna tofauti ya milioni kama 30. Kwa hiyo naomba tujipongeze sana. Tunazipongeza sana parokia zile zilizofanya vizuri sana. Tuna hii ya Segerea. Segerea ni sawasawa na dekania nzima. Parokia ya Oysterbay, parokia ya Mivumoni, parokia ya Mtakatifu Yosefu na parokia ya Mavurunza, pamoja na parokia zote zilizovuka lengo la milioni 1.5. Pia tunawashukuru na kuwapongeza wale walioweza kufika kiwango cha 1.5 million. Hongereni sana. Tunawashukuru vile vile wale waliojitahidi kufika lengo lakini wakashindwa. Wameweka kiasi kwenye akaunti ya dada wadogo lakini hawakuweza kufika kiwango cha milioni 1.5. Baba Askofu Musomba alisha zungumza hapa mbele, kwa hiyo sasa siwezi kurudia, ila tutashirikiana naye. Sisi tutapambana na hawa ambao hawajamaliza. Tukishindwa kupambana nao tutamfuata Baba Askofu Musomba au mkurugenzi wa walei Father Kasembo, tukishirikiana na walei jimbo. Baba Askofu Mkuu, tunataka tujipange vizuri zaidi, hasa baada ya kuona kwamba kuna watu binafsi ambao wangependa kutoa matoleo yao binafsi vile vile kwenye kampuni zao na familia zao. Mfano wa hii Woiso Original Products wametuonyesha njia, kwa hiyo tunakaribisha kampuni zozote zenye nia zijumuike nasi, tunawakaribisha kwa mikono miwili. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kuna maswali yale ambayo tunaulizwa ambayo Baba Msomba amesha yajibu, ile kwamba kwa nini tunawachangia wadada wadogo tu wakati kuna masista wengine? Kwa nini tutawachangia mpaka lini? Fedha zote tunazowapa kwa nini hawaziingize kwenye miradi ya uzalishaji, tusiwachangie tena? Kwa nini shule yao ni ghali sana? Na kwa nini hawapokei watoto wetu? Mhashamu Baba Askofu Mkuu, maswali haya yanajirudia na Baba Msomba ameyajibu yote, isipokuwa hili la shule kuwa ghali. Hili la shule kuwa ghali ni shule bora hata iwe ghali, sio ghali kama shule nyingine. Hili la kusema kwamba hawapokei watoto wetu, wangetaka kila mtoto aje hapa wa Mwanauwaka, lakini haitawezekana kwa sababu shule ni mashindano, unatafuta wale wazuri wanaoweza kufuata elimu ya nadharia. Wale ambao hawawezi, tuna njia nyingine za kwenda kwenye trade schools na mambo mengine ya ufundi ambapo wanaweza kufanya vizuri zaidi na wakawa bora zaidi kuliko yule aliye na madigrii vile vile. Baba Askofu Mkuu, tumetembea kidogo katika eneo hili, tumezunguka na masista, tukawa tumewapa ushauri sehemu mbalimbali, na katika mojawapo tuliwaomba ili kukwepa matatizo na wapita njia, ni vizuri wasogeze huu uzio wa nyuma urudi kidogo barabarani, ili mwaka kesho tena tukija magari yote yaweze kuingia huku na huduma zote za chakula na vinywaji vitolewe huku ndani, kukwepa shida ya kula vitu ambavyo havina viwango. Baba Askofu Mkuu, ni ukiwa na kitu cha namna hii inasaidia kudhibiti eneo lako na chochote unachotaka kufanya ndani kinafanyika bila matatizo. Askofu, tunatoa pesa kwa ajili ya dada wadogo. Mara nyingi watu wanafikiri kwamba hizi fedha tunazowapa ndio zinajenga tu shule, lakini sio shule tu, ila zinafanya kazi nyingine kwa ajili ya maendeleo ya shirika ili liweze kusimama imara. Nyumba ya baba anayeshindwa kuisimamia na kutunza watoto wake inaharibika. Watoto hutangatanga huku na kule, kuhemea chakula, kuomba fedha. Matokeo yake ni kupotoka kimaadili na heshima. Hatungependa dawa watoto wetu, dada zetu wadogo Waende huku barabarani wakihemea chakula, kuomba fedha na mambo mengine bila sababu. Kwa hiyo wanaume tunaomba sana, hiki tunachotoa hapa ni sadaka zetu sisi wanaume. Tukisha lipa sadaka, tunaomba tusiingie tena kwenye kuipangia matumizi, kwa sababu wengi wanaongea mambo mengi, lakini tunaomba tukishatoa sadaka hatuna mamlaka tena ya kwenda kuwapangia wafanye kitu gani. Baba Askofu Mkuu, kwa wadada wadogo baada ya kuangalia na kuwashauri kuhusu ya mambo mbalimbali, kuna vile vile kwamba wana mambo mbalimbali ambayo ni magumu ambayo yanahitaji utaalamu sana. Kuna shida ya maji sana, kuna umeme naona hauna shida tena sana, na katika UWAKA wako watu wengi sana ambao wakiwa na tatizo tunawatuma mara moja wanawasaidia. Kwa hiyo tunaomba dada wadogo, kama mna shida yoyote mnaweza kuwasiliana kamati tendaji, alafu tukaangalia mtu ambaye ni mtaalamu anaweza kuwasaidia, tusije mkapata mtu ambaye mkaingia kwenye matatizo naye. Kwa UWAKA pamoja na matoleo yote tuliotoa leo, naomba tuendelee kujitoa kwa hali na mali kwa watoto wetu hawa waliochagua njia hii ya maisha yao ya kumtumikia Mungu. Wangekuwa nyumbani kwenye familia zetu, hata wangeolewa, bado tunawajibika kuwatunza kwa sababu ni watoto wetu. Kwa hiyo hata na kuwashauri. Kwa hiyo tukubaliane kwamba tunachofanya hapa ni sehemu ya malezi yetu kama wazazi, na sisi ni wababa, ina maana hiyo inatuangukia moja kwa moja. Tunaomba msirudi nyuma, tuwachukulie kama watoto wetu. Nafurahi leo tumepiga hatua kubwa zaidi ya kuja na vipaji maalum vitakavyowasukuma kwa muda na kuwapunguzia gharama za vyakula. Asanteni sana wanaume wote. Baba Askofu Mkuu, katika historia yetu ya kutegemeza dada wadogo, leo mama zetu WAWATA wamekuja kutuunga mkono. Wamama, asante sana. Kamati tendaji yote ya WAWATA wako hapa, nawashukuru sana. Siku za nyuma, Baba Askofu, utaratibu huu ulikuwa unalegalega sana. WAWATA walikuwa wanachungulia wa baba wanafanya nini, na wababa tunachungulia hawa wanafanya nini. Lakini Baba Askofu Mkuu, tulipo mtazamo huo sio haukuwa mzuri sana, kama unavyosema ni wahovyo kidogo. Kwa hiyo tulipokuwa tunafikiria kuweka groto la Mtakatifu Yosefu pale Pugu na la Bikira Maria, tukishirikiana na mkurugenzi wa utume wa walei jimbo, tuliwaendea kamati tendaji ya WAWATA tukawaomba kwamba Baba Askofu anawaombeni na nyie muweke groto lenu la Bikira Maria hapa. Bila kusita walikubali, na Baba Askofu Mkuu umeona wamefanya nini pale Pugu. Naomba kuwapongeza sana sana. Sisi tunaweza kusema ni mara ya kwanza ndio tuliungana nao kule Visiga mwezi uliopita. Leo wamejitokeza na vipaji vingi na wamekuja wengi sana kutusindikiza. Niombe UWAKA Tujitahidi tuwe tunaenda siku ya tukio la dada zetu WAWATA, tuende nao kule Visiga, tupeleke matoleo kama wao walivyoshiriki na sisi. Baba Askofu Mkuu, Kanisa la Dar es Salaam limeelekeza UWAKA na WAWATA kuwa na chipukizi. WAWATA wamefanikiwa sana, lakini sisi UWAKA ndio tunajikongoja. Wanaume hupokea mambo taratibu, lakini leo kwenye mkusanyiko huu ningekuomba walau useme neno kwa wanaume wote wasikie, wakatekeleze parokiani mwao. Kuna parokia nyingi, kuna wanaambiwa tupeleke barua ya kuhusu UWAKA chipukizi. Naomba Baba Askofu utoe neno kidogo kuhusu hili la machipukizi. Baba Askofu Mkuu, kwa niaba ya kamati tendaji ya UWAKA Jimbo na kwa niaba ya wanahalmashauri wote, tunapenda kushukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa kutuendeshea ibada hii ukishirikiana na maaskofu wako wasaidizi, mapadre wetu wote pamoja na kamati zote za walei na UWAKA, parokia, dekania, wanaume wote na wote waliotembea nasi pamoja mpaka tukafanikisha siku hii ya leo. Kuna sehemu ambapo labda hatukuenda vizuri, lakini tunaomba hata kule maparokiani, maparoko wasituchoke. Sisi ni wadhaifu tu, ni binadamu. Kama tukikosea tunaomba mtuvumilie, alafu mtusamehe vile vile. Tunamaliza kwa kushukuru sana kamati ya bima. Hili swala la bima lilienda mpaka likatuletea shida kubwa. Okay, sawa. Kwa hiyo sasa hivi limezinduliwa upya. Kwa hiyo tunashukuru sana ile kamati. Tunashukuru vyombo vya habari, tunashukuru ulinzi na usalama, scout wetu, wanaume wote na wote walioshiriki nasi. Mungu aendelee kuwapa nguvu na mrudi nyumbani salama. Tukutane tena hapa mwaka kesho, Mungu akitupa uhai, tarehe 14 mwezi wa 10. Tumsifu Yesu Kristo.